Sasa huyu tutampeleka wapi? Kusoma kwenyewe asome. Ilibidi akeketwe aolewe, na bila kukeketwa hawezi kuolewa. Maana
Hii ni simulizi ya binti Eliza Mwita mwenye umri wa miaka 22. Wazazi wake walihamia Dar es Salaam kutoka mkoani Mara wakiwa na mila yao ya ukeketaji, lakini Eliza alifanikiwa kuiepuka katika mazingira ambayo si rahisi kufikiria.
uhusiano wangu na wazazi wangu kwa kipindi kile mpaka wanaenda wanatoa elimu, yani ulikuwa ni mgumu kiasi kwamba yani hata nilikuwa ni muda mwingine unaweza ukamsalimia mzazi wangu akakunyamazia.
Tangu mwaka 1997 hatua zimepigwa katika kutokomeza ukeketaji kupitia harakati za jamii, kwani kuenea kwa visa hivi duniani kumepungua kwa asilimia 25. Eliza ni miongoni mwa wasichana walionusurika kukeketwa. Kwa ushauri wa rafiki yake, alifanikiwa kubadili msimamo wa wazazi wake.
Akaniambia wewe umefikiriaje? Nikamwambia mimi kiukweli sijaafiki hilo jambo, japo sijawaambia nyumbani kuwa sijapenda, ila tu sijaliafiki. Akaniambia sawa, kuna kituo kinaitwa Sauti ya Jamii, ukifika pale kuna wasaidizi wa kisheria watakusaidia. Nikamwambia watanisaidia? Watanisaidiaje? Labda watanipa sehemu ya kunihifadhi au wanakusaidiaje? Akaniambia ukifika pale kwanza kabisa watatoa elimu kwa wazazi wako na watatoa elimu kwako. Mimi sikumwamini siku ya kwanza, lakini siku zina yani nimeambiwa kama leo alafu kesho ndio hilo swala linafanyika. Yani naona tu maandalizi, mara wanaweka naniliu kanga juu ya mti, mara wamekuja ndugu zangu wanapika togwa hivi, kitu kama hicho. Nilivyoona vile nikasema kwani hawako serious, ikabidi nimfuate sasa mama anieleze vizuri, maana aliniambia mbele ya baba afu kaniambia juu juu tu, na wao walijua siwezi kukatana, ndio maana wakaniambia. Lakini baadaye yeye akaniambia, je, mimi sio shida, shida baba yako. Nikasema hapa nafanyaje? Nikamkumbuka yule rafiki yangu.
Elizabeth alinusurika kukeketwa baada ya rafiki yake kumkutanisha na wanaharakati wa kikundi cha Sauti ya Jamii Kipunguni, Dar es Salaam, chenye ajenda ya kupinga ukatili na ukombozi wa kiuchumi ndani ya jamii.
Nafurahi kwanza kumuona Eliza kutoka alipokuwa na alipo sasa. Ilikuwa ngumu kidogo.
Ilikuwa ngumu kutokana na ukweli kwamba baadhi ya jamii ukeketaji ni swala la kiuchumi pia.
Binti atapata pesa, atatunzwa, mzazi atatunzwa, ngariba naye. Kwa kila binti mmoja akimkeketa anapata hela labda 30,000. Kwa hiyo akikeketa watu 10 tayari na 300,000.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tuliwaelimisha. Tulimuelimisha Eliza na familia yake, wakaamini kwamba hata wasipomkeketa mtoto wanaweza kuishi na wanaweza wakafanya kitu kingine kikiwaingizia kipato tofauti na kumkeketa. Kwa hiyo Eliza akaulizwa unapenda nini? Akasema napenda ushonaji, napenda upambaji. Tukaomba wadau mbalimbali wakatuchangia, tukapata cherehani, tukafungua kituo cha ushonaji kwa ajili ya mabinti wanaoishi mazingira hatarishi, Eliza akiwa ni mmojawapo.
Eliza ambaye hakufanikiwa kuendelea na masomo baada ya kumaliza darasa la 7 pamoja na kulima mboga mboga, sasa ni fundi mzuri wa nguo za kike.
Nashona na nikipata hela yangu nasaidia nyumbani muda mwingine na najikimu na mahitaji yangu.
Lakini pia ni mwanaharakati wa kupinga ukatili.
Mtu anapata ujasiri wa kusema hapana akishajua madhara yake na yapo kayashuhudia au kaambiwa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kuambia wasichana wenzangu au ndugu zangu, marafiki zangu madhara ya ukeketaji. Kwa hiyo na yeye nikishamwambia atapata ujasiri wa kukataa hilo jambo na yeye akilisimamia inakuwa. Lakini kuna wengine wanapenda hata ukimwambia.
Licha ya takwimu za serikali kuonyesha kiwango cha ukeketaji kupungua kutoka asilimia 18 hadi asilimia 10.1 mwaka 2015 kwa upande wa Tanzania bara, huku Zanzibar ikiwa ni asilimia 0.1, utashi wa kisiasa unatajwa kuwa na nafasi kubwa katika kufikia asilimia 0 ya ukeketaji ifikapo mwaka 2030.